Once again nimerudi tena hewani. Ukisikia tu jua kabisa mtu mbadi japo sio Mwaisa, Mr. MIDD Eloy Middlesimba yuko hewani muda huo. So msituo umpendaye na usimpenda pia, mwambie Middlesimba yuko hewani muda huu, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Nadhani watu wote mnafahamu kwamba Zuchu ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana, sasa kwa upande wa wasanii wa kike, even kuna baadhi ya wasanii wa kiume pia wengi sana anawanyoosha na anawakimbiza kweli kweli, licha ya muda mfupi alionao kwenye game. Yani umri wake kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava au kiwanda cha muziki hapa East Africa kwa ujumla, umri wake ni mdogo sana, lakini amepata mafanikio makubwa sana ukilinganisha na baadhi ya wasanii waliokaa miaka rudi miaka nenda kwenye kiwanda cha muziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. As you know right now, muziki umekuwa kidijitali zaidi. Watu wanategemea kuuza ngoma zao, kuuza kazi zao za sanaa kidijitali zaidi, sio tena kuanza kumpelekea mtu CD na vitu vingine kama hivyo. That's why hizi digital platforms zinapewa nguvu kweli kweli. Sasa moja kati ya digital platform inayotegemewa kwa asilimia kubwa sana na wasanii wetu kutokea hapa barani Afrika na ulimwenguni kote kwa ujumla ni platform ya YouTube. Ni platform kubwa sana na watu wengi wanategemea kuingiza kipato sasa wasanii kupitia platform hii ya YouTube. Kuna kitu kinaitwa subscribers. Zuchu alikuwa ni msanii wa kwanza wa kike hapa East Africa kufikisha idadi ya subscribers au wafuasi milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, na anakuwa msanii wa kwanza wa kike kutokea hapa Afrika Mashariki kupewa tuzo au zawadi. Hii tunaita ni Gold Creator Award au Gold Play Button kutoka YouTube. YouTube wenyewe wamemkabidhi tuzo baada ya kuvukisha idadi ya wafuasi milioni 1. Jamani, hakuna msanii yoyote wa kike kutokea hapa East Africa ambaye alishawahi kuipata hii tuzo hapo awali. So Zuchu anakuwa ni msanii wa kwanza kupokea Gold Creator Award kutoka YouTube. Makofi kwake tafadhali. As I told you, sio kitu kirahisi kama unavyodhani. That's why watu wenye tuzo hii tunaita ni tuzo ya dhahabu cause ni ya gold, ni wachache sana hapa barani Afrika, lakini pia duniani kote ni wachache. Hapa Tanzania ndo usiseme, wanahesabika. Nami pia ni miongoni mwa watu ambao nilipokea muda si mrefu sana tuzo hii ya dhahabu kutoka mtandao wa YouTube. Yote ni kwa support kubwa ambayo nyinyi mnanionyesha, na nadhani nilifungua na video nikawekea hapa nikifanyia unboxing tuzo hiyo. Niliwawekea hapa video ikionyesha ufunguzi wa tuzo hiyo ya kwangu mimi niliyopewa na YouTube, na leo hii Zuchu amepokea zawadi hiyo kutoka YouTube pia, au tuzo hiyo kutoka YouTube, na anakuwa msanii wa kwanza wa kike kutokea hapa East Africa kupata tuzo hiyo ya dhahabu au ya gold kutoka mtandao huo wa YouTube. Na hapa ni video inayomuonyesha akiwa anafungua tuzo hiyo kubwa kabisa. Ina heshima kubwa sana jamani, nimwambia kwamba tunahesabika watu wenye tuzo hii ya dhahabu kutoka YouTube, na Zuchu ni msanii wa kwanza wa kike kutokea hapa Afrika Mashariki mwenye tuzo hii ya gold kutoka YouTube. Tazama hapa akifungua, then nitarudi.
Yes. Thank you guys.
Jamani, siwezi nikawacha hivi hivi, na waacha hapa na bonge moja la show. Tazame moja kati ya mabalaa ambayo Zuchu alishawahi kuyafanya, halafu nitarudi. Tazama hapa mwanzo mwenga, hii ni kama zawadi yenu. Mjipongeze mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa muziki mzuri, mjipongeze kwa kuweza kumfanikisha au kumfanya Zuchu afikishe idadi hiyo ya wafuasi kwenye mtandao wa YouTube. Majina yangu naitwa Middlesimba. Tazama hapa then nitarudi.
Ukimkosea mpenzi wako unatakiwa umwambiaje? Unatakiwa umwambiaje? Mimi sijasikia. Upande wangu unatakiwa umwambiaje? Hujui kusokwisha, roho yanidadarika, nimeumbiwa makosa, Nikajiona mimi ndo mie. Kweli mbaya halisi na wema akosie, upande huu nisamehe.